Kuelekea mchezo huo juu anakaa Mpanzu anaangalia mechi.
Juu anakaa mchezaji bora ambaye hajawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania. Napiga piga kelele sana, ndio maana umeambiwa leo anakaa juu. Wewe mwenyewe unaelewa maana mtu akikaa juu kwamba aliyokuwa juu ni juu tu, hawezi kuwa chini hata siku moja. Lakini pia hali ya yote napenda kujitambulisha kwa majina, naitwa Rupia almaarufu kama shabiki la kafu, mjukuu wa Mohamed Dewji.
Mjukuu
Uwanja hujajaa.
Mjukuu wa Mohamed Dewji. Taarifa yako nakupa, mimi ndio mjukuu wa Mohamed Dewji. Wewe mwenyewe si unaona nimekaa kifamilia Mohamed Dewji.
Unaona umekaa familia.
Kifamilia kabisa.
Mawindo yapo kila kitu hapo.
Yaani kila kitu kipo, umeelewa? Kwa mimi nasema ukweli kuelekea mchezo wetu wa leo. Mpinzani wetu kaja, tumemuona, kaja na mabodyguard karibia 2500. Mimi nilichokuwa namuomba alichotusahau, wananchi wangeenda kumpokea airport, sio mabodyguard. Wale ndugu zetu wa kuwapokea wapinzani wangeenda kuwapokea airport. Sasa wamejisahau kwenda kuwapokea airport. Wajiandae baada ya mechi kuja kuchukua magereza hapa, wayapeleke airport, wawasafirishe waelekee kwao. Samia akasema atatoa ndege. Nimewasiliana naye Mwanza, ameniambia atatoa ndege kuelekea airport.
Shasiliana na mama tayari.
Kwa hiyo ninachowaomba waanze kuvuka bahari mapema kuja kubeba jeneza kuwapeleka airport. Sababu kupokea wamechelewa. Wanajua kubeba nani? Mabodyguard wameenda kuwawahi wao, wao watashinda kuchelewa. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wana Simba yoyote ambaye yuko nyumbani aje Benjamin Mkapa, lile jambo letu limeanza kutimia. Na linatimiaje? Sisi lazima tujihakikishe tumejaa Benjamin Mkapa. Mimi naamini leo hali ya hewa imekuwa mzuri na ni mzuri zaidi, kwa sababu unaona jua leo linawaka juu. Umenielewa?
Umeliona?
Hakuna jua baya duniani kama jua la Tanzania. Umenielewa? Unaweza kukuta nyuzi joto liko 30, huko unaweza kusikia nyuzi joto ni 40, lakini la hapa ni kali zaidi kuliko la dunia yoyote.
Meli ya mwisho saa 8.
Umenielewa? Na hapa ukisikia jua la saa 10 ni baya zaidi kuliko jua lolote atangaza jua la saa 8.
Meli ya mwisho saa 8. Wote wanataka kuja kuangalia mpira wa Simba.
Kwa hiyo sisi tunajiamini, na ndio maana unakuta leo kuna jua la kutosha.
Meli kutoka Zanzibar mwisho saa 8.
Hali ya hewa ya jana na leo tofauti. Hili jua ndio tulikuwa tunalitaka.
Hela ya ndege una.
Umenielewa? Hili jua sisi ndio tulikuwa tunalitaka, na Simba leo tuna jambo nao. Al Ahli Tripoli amejichanganya. Kuna mchezaji anaitwa Mabululu, yule sio Mabululu, yule Mabululu.
Kwani hujasikia kauli yake akasema
Yaani ile kauli, mtoto wa kike unapokwenda kwenye harusi unajiami na kwenda kukaa mbeleni muda wote. Mwisho wa siku unaenda kukaa siku mbili unarudi. Na ndio yeye kajiami. Umenielewa?
kwa hiyo anaambia kwamba yule ni mtoto wa kike amekuja harusini.
Babu, ndio siku zote kwani ngoja kwanza. Mwanaume si anakwenda kuoa analeta mke nyumbani. Sisi tumekwenda kuoa Libya, tumemleta mwanamke nyumbani. Na leo lengo letu sasa tumtumie rasmi mke wetu ambao tumekwenda kumuoa Libya.
Ali Tripoli hao.
Yaani tumeenda kumuoa Libya, tumekuja naye nyumbani.
Ba, tiketi zinauzwa hizo.
Leo ndio tunamtumia rasmi Benjamin William Mkapa.
Wao mwenyewe 5,000 tiketi hizi.
Simba siku zote akiwa mbugani, porini, hakuna kiumbe yoyote duniani anaweza kumsumbua.
Wewe mechi Yanga kiingilio 200 sasa.
Umenielewa? Awe chatu, awe nani tembo, awe nani, mtu yoyote. Umenielewa? Hamna ambaye anaweza kumsumbua. Na sisi nyasi zetu, pori letu ni Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wao wamekuja kwenye pori letu ambalo si Benjamin Mkapa. Na harusi imeshafanyika, sisi hapa leo tunatumia. Ili mimi nikuhakikishe tunatumia. Hapa tunaanzia goli 2 na kuendelea. Na nimemwambia mama, nampa taarifa yake, sema nunua goli. Yule Msigwa aanze kuja na milioni 70, asije na milioni 2 wala milioni 3. Maana atakuja kuona magoli mengi hapa. Kuna clip moja alitembea Simba dhidi ya Jangwani Galaxy hapa. Alionekana akikimbia kupata hela. Ile clip tumeipenda na tunataka tena akimbie. Tunataka aje na hela mapema. Na ndio maana aje na mzigo mapema.
Aje na mzigo mapema.
Umenielewa? Na sisi hatuna mambamba. Mimi nakwambia kwa mara ya kwanza mwanzoni Simba anaanza kumpata Mwarabu katika hatua ya mtoano.
Meli ya mwisho mwisho saa 8. Watakuja na nini?
Na ni mtu ambaye tulikuwa tunamtamani muda wote.
Hapo nipe niongee mimi.
Msimu huu tumempata. Na tutamuonyesha namna gani mpira unavyochezwa.
Meli ya mwisho mwisho saa 8 wanakuja, watakuja na nini?
Alitapika hapa na nani hawa biashara. Alitapika na ndugu zetu biashara wakashindwa kwenda kumaliza mechi.
Wewe nipe niongee mimi au hawezi au nipe niongee nao mimi.
Mimi nakupa taarifa leo, wale wataharisha, sio kutapika.
Meli ya mwisho mwisho saa 8.
Yaani kutapika kumekwisha, wao watakwenda kuharisha.
Labda waje waogelee.
Na mchezo wetu tumejipanga, na nimepigiwa simu tajiri atakuwa jukwani na Elia Mpanzu atakuwa anakula vinywaji vyao wametulia.
Hela ndege hawana. Meli ya mwisho mwisho saa 8.
Umenielewa? Kwa hiyo tumejipanga na tunahakikisha mchezo wetu tunashinda.
Leo mnashinda bao ngapi leo?
Yaani kwa kukadiria, tukisema tunakadiria idadi ya mabao tunaanzia goli 2 na kuendelea. Wewe mwenyewe nafikiri tukianzia goli 2 na kuendelea. Tukisema tunaanzia goli 2 utajiandaa kupokea magoli 7 na kuendelea. Umenielewa? Kwa sababu sisi hatuko kwa ajili ya fujo. Umenielewa? Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Yule alipita alikwenda kuchukua mabodyguard kwa sababu aliamini Tanzania ni nchi ya fujo kama ya kwao. Umenielewa? Sisi ni watu wa amani na tutawashangilia baada ya kuwafunga, na ukihitaji kuwapeleka airport tutawapeleka.
Usiongee sana,
Umenielewa? Kwa sababu tunajiamini, tunajua kile tunachokihitaji.
message zikiwa nyingi ujue zinapotea.
Sisi hatuwezi kupigana na mtu na hatuwezi kupigana na mashabiki.
Miruzi ikiwa mingi.
Umenielewa? Sisi mashabiki wetu wa amani na wala hata chupa uwanjani.
Mabululu yupo utamuona, wewe subiri muda ukifika utamuona. Mabululu yupo. Yaani Mabululu shughuli yake imeisha.
Mapema tu.
Wewe ushakuona moto na ukali wake wote ukishautia kwenye maji unaendelea kuendelea, unawaka.
Auendelee.
Ushakuona moto unawaka chini ya maji? Sasa leo hapa shughuli imeisha.
Unaambia nini Ali Tripoli?
Amesha kuambia tu. Waweke nidhamu kwetu. Hilo ndio ombi langu kwao. Sawa eh? Waweke nidhamu kwa sababu sisi ni wakarimu. Pamoja tupo kivita lakini ni wakarimu. Kwa hiyo tunawaomba waje kwa nidhamu. Sio kutuletea mabausa, wale mabausa hawaingii pale kwenye pichi. Wale wataishia nje hapo.
Wakitoka hapo watakuwa jukwaani.
Oh, shata katika kwa ndani pale analinda kabisa ama mtu kuingia.
Hasa wanamlinda nani? Nishakwambia hao sisi walinzi wetu getini. Tumetoka sisi. Sawa? Wao tumewaacha nyumbani wanakuja nyuma yetu. Yaani wewe unaweza kunizuia mimi nakulipa. Umekaa getini kwangu nakula chakula kwangu, unaweza kunizuia?
Mbona unataka kuniambia ile mabonsa amekuja kufagia fagia uwanja?
Wale wamekuja kushangaa watu. Wale wenyewe walikuwa hawajawahi kuona raia. Wao wamekuja kushangaa raia. Yaani leo wamekuja kuangalia raia tu, lakini hawakuja kuwalinda wale wachezaji. Wale wachezaji wataingia pale 11 na wataingia wa Simba 11, utaona mziki utakofanyika pale. Simba akiwa mwituni anafanya kazi kubwa sana. Lakini leo ana kazi kubwa pale kwenye mita mia ngapi ile? 120 pale Mtopaso. Ile mita 120 Simba atatembea kwa sekunde moja tu. Sasa jiulize, najua hili unaliona hili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na uona msiba mzito sana unaenda kutokea hapo. Nadhani mashabiki wetu watakuwa wamejaa pale kwa ajili ya kutoka pale kubeba jeneza na kupeleka airport. Hawatobeba wao, watabeba mashabiki wetu kupeleka airport. Na tutasafirisha kwa ndege za hapa Air Tanzania. Ndio tutasafirisha kuwapeleka wapi? Kule kwao Libya. Sisi tutafanya shughuli yetu pale kwenye pitch. Hatutorudisha yale waliyofanya wao nje ya uwanja. Sisi tutafanya yetu ndani ya uwanja, ndio kanuni yetu. Kwa hiyo unaambiwa siku zote kilichomkuta Kibeku na ungo na kitamfanyaje? Kitamkuta. Kilichomkuta Oloya, kilichomkuta Jwaneng Galaxy, kilichomkuta AS Vita. Maana AS Vita ilikuwa daraja letu misimu miwili kwenda quarter final ya Champions League. Sawa? Ilikuwa daraja letu lile. Na huyu pia daraja la kuelekea makundi msimu huu.
Wao washafuzu, wanazungumzia shafuzu. Yenyewe bado mnasubiriwa. Al Tripoli atanyamazisha leo.
Wao waliofuzu, mimi siseme wamefuzu. Au sawa sawa mtu kaenda katungika enga yake kamchukua kamdondosha mbele ya safari.
Ah, masiara bana, wamecheza bana mpira. Unaona mpira ule?
Bwana blaza, yani leo unavyoniambia hivyo unanisikitisha sasa hivi kwa sababu jana nilitoa shilingi 2000 yangu kuingia kwenye baa, sababu nienda kuingia sehemu yenye ukumbi wenye hadhi. Ule soda huwezi kuipata kwa shilingi 1000, soda ni shilingi 2000. Nilijutia ile soda yangu.
Ulijutia?
Ningetamani ningechukua ile soda niende kunywa nyumbani. Sasa nimekunywa pale, si nimechafua hali ya hewa ile soda tumboni. Nimekunywa ile soda ilikuwa na faida gani? Bora ningeenda kunywa nyumbani. Mpira mbovu mbovu kupindukia. Wewe rafiki yangu, wachezaji wanatoa pasi wenyewe kwa adui. Wewe ushawahi kuona hiyo? Alafu eti Champions League.
Sasa ubora.
Hivi Champions League unatuletea vikundi vya wauni vile kwenye Champions League. CAF sometime unakuwa muangalie vitimu vingine vya kupeleka Champions League ikiwezekana, kwa sababu hii ni fursa mnatoa kwenye mashirikisho yao. Ikiwezekana CAF ndio mpange watu wa kwenda Champions League na kwenda shirikisho, kwa sababu tunaletewa watu ambao hawana hadhi kwenye mashindano.
Hana hadhi wale.
Wanatuharibia mashindano. Sasa wale wana hadhi ya kushiriki Champions League.
Kwa wametoa sare.
Timu ya kuokotana ile. Ile si kikundi tu wamekutana mtaani wanakuja kuleta kwenye mashindano makubwa. Hii ni dharau hiyo. Wanashusha thamani. Ndio maana African Football League msimu ulioisha timu zilikuwa ngapi? 8 tu. Yaani wamechagua kila nchi ilikuwa timu bora 8 tu, wametoa moja moja. Na sisi tukuwemo. Lakini unaweza kuwaona wale walikuwemo. Hao wanacheza nao hapa hapa Tanzania walikuwemo. Hao wote si ndio wale pipa na mfuniko.
Nimesikia jana bana baada ya Clatous Chama kufunga lile bao lilikuma, ndio maana ile sodo kaacha pale.
Ah, sio kweli. Yaani mimi haiwezi kuniuma kwa mtoto ambaye nimemzaa mwenyewe, nimemkuza mwenyewe. Yaani kumuona kavaa shati la jirani mimi niume. Yaani mtoto wangu kavaa shati la jirani niume.
Ilikuuma bana, ilikuuma.
Eti sasa mbona kavaa shati la mjomba wake? Kalipenda. Na ndio maana kavaa la mjomba wake. Sasa Chama jana huwezi kumuona pale Chama. Vitu vile Chama alishafanya akiwa Simba mara kibao na hakufanya kwenye mchujo. Chama alikuwa anafanya vitu vile kwenye makundi. Na kukumbusha wakati Oloya anakula goli 7, Chama alipiga hat-trick. Na kukumbusha wakati Oloya anapiga goli 7, Oloya ni timu kutoka Guinea. Guinea ni taifa kubwa kwenye mpira, sio wale CDE kutoka Ethiopia, kitimu cha benki. Wafanyakazi wale wa ndani wote wameenda kushangilia mpira. Sasa kuna timu mule. Chama ndo alikuwa anafanya vile vitu. Sasa Chama anakusanya mikorosho, nyewe mnashangilia. Msubirini kwenye makundi.
Sasa ubora Chama sikazaliwa upya, hujamuona Chama kazaliwa upya?
Chama kazaliwa upya wapi? Chama mechi moja ya ligi wamecheza hapa kule katoa assist 4 na wale wapumbavu wa Burundi wale. Mechi ya ligi kule Bukoba alifanya nini? Si alikuwa anazurura tu uwanjani. Alafu maliza mechi alitoka wapi? Hakutoka Kagera.
Wao wanazungumzia kwamba Chama
Mbele ya viungo watano, professional viungo watano kwenye timu yao nakutajia kwa majina: Pacome, Max, Chama, Khalid Aucho, sawa? Na Aziz Ki. Lakini alizidiwa na mchezaji huyu.
moja.
Na Solo Kapama kutoka Kagera. Yaani mchezaji analipwa 200,000 kwa mwezi. Wale wachezaji wanalipwa milioni 600 kwa mwezi. Hivi sawa zamani? Chama alikuwemo ujio humo ndani, lakini vile vitu hakufanya. Ila Chama ukimkabidhi mikorosho, Chama atafanya anachokitaka. Na jana hakuwa na watu. Angekuwa na watu walikuwa wanashinda mpaka goli 30.
Kama nani?
Chama kama angekuwa na Ateba, sawa, angekuwa na Steven Mukwala, si ndio? Angekuwa Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, sawa, Valentine Mashaka, wale walikuwa wanakula goli 30 mla. Lakini nikwambie Young African tumeona jana pipa na mfuniko. Unajua pipa ni kubwa, mfuniko mdogo kwa ajili ya kuzuia maji yasimwagike. Kwa hiyo tuliona kwamba mfuniko ulikuwa ule wa juu. Bwaga bwaga ndio lile pipa. Haiwezekani nafasi 30 unafunga goli 6 brother. Kwenye mashindano haya, one mistake one goal. Sawa? Wenzako wakipata chance wanaitumia. Sasa wewe unapata nafasi unashindwa kuzitumia. Kule hawawezi kupata tena nafasi hizi. Kwa sababu mama aliwajua wana hali mbaya, ndio maana mama Makoka kaeka goli mpaka kwenye mchujo. Huku magoli hayahesabiki na kafu wewe. Haya, maana hiki kisemaji chao cha mchongo kinaongea sana dharau sasa hivi. Kinaongea sana maneno ya ovyo. Sawa?
Kwamba huu ni wakati wa kwenda kumshusha Simba kwenye renki. Kumbe inamuuma Simba kuwa nafasi ya saba. Sasa yeye sijui mwaka gani atakuwa nafasi ya saba. Kwani mwambie tu.
Si ndio mwaka huu?
Mwaka gani?
Mwaka huu.
Kwa kufunga vilaza kama vile kwa nafasi ya saba. Hivi kafu unaona wana akili eh? Unaona maboya? Unaona maboya kafu? Wewe vipi brother? Yaani wanapewa vitimu hivi kwa sababu ndio vinalingana na wao. Hivi mtoto wa darasa la kwanza na mtoto wa chekechea wanapokutana, nani atakuwa bora?
Wa kwanza.
Si darasa la kwanza. Hivi mtoto wa darasa la kwanza mtihani wa chekechea ambaye kafaulu msimu uliopita anaweza kafeli? Ule aliofaulu msimu uliopita akaja darasa la kwanza anaweza kafeli? Sasa ndio maana nakwambia wamekutana pipa na mfuniko. Hawa pipa ule mfuniko ule maji yasimwagike au takataka zisimwagike. Ni kuahidi msimu huu, msimu watapigana mpaka viongozi wao. Alipigana Manara 2022 na kukumbusha. Sawa, Manara wakati anahamia kule tu ndio msimu wao wa kwanza ule Champions League. Walienda wapi? Walicheza na wale nani wale? Rivers wale. Unapata wale? Wale wa Nigeria wale. Hapa wakapigwa chuma moja hapo. Wakaenda kule wakapigwa chuma nyingine. Manara karusha ngumi kule. Simba kakaa miaka 7 Manara kwa kurusha ngumi. Lakini kafika kule kapigana Manara. Kwa sababu gani? Kakutana na watu ambao sio level yao. Lakini msimu ulivyofuata tu wakapewa tena vitenganyazi hivi. Zalani si wamecheza mechi mbili Chamazi. Apili wameenda kukutana na Elimiliki washajifia huko kwenye vita. Wamecheza Neutral Ground Rwanda pale wamejipigia mbili, wamejipigia mbili hapo, wameenda makundi. Na msimu hivyo hivyo wamecheza mechi mbili Chamazi. Sawa, ndege wamepanda hii tu. Na hawa kikundi cha wauni wapika ugali kule Ethiopia. Hawa wapika ugali Ethiopia.
Wapi kwa gani?
Wapika ugali Ethiopia hawa. Sasa timu haina mashabiki, sio wapika ugali hawa. Alafu mtu wewe ushakuwa na beki eti anampa pasi adui mara tano na wanapiga nje. Nakwambia kama kikundi kama hiki siku moja kafu wanajikanyaga, wanatudondoshea Simba, tunafungiwa na FIFA.
Masiala haya.
Wallahi nakwambia wale jana nilikuwa naona kabisa goli 40. Sawa, yule Ateba peke yake alikuwa anapiga goli 20 plus peke yake.
Ateba wewe.
Sasa Ateba wale mistake wale goli, kwani kumuona na El Hilal? El Hilal yao si ndio sababisha watu waitwa wale miogo au zao. Wale El Hilal tuwaita hapa kwenye bonanza pale. Tucheza nao KMC. Hao ndio wamesababisha engineer waitwa wala miogo. Au umesahau? Walitoa sare hapa moja moja.
Nikumbushe.
Mimi nilikuwepo brother, mimi nafuatilia mpira. Sifuatilii vikundi vya wauni. Moja moja. Wakaenda kule Sudani kule. Muda huo vita bado havijachanganya. Wakala chuma moja kule mapema tu. Mechi imeisha, wameondolewa, wanarudi hapa wanaanza kutukanana. Oh, Simba mbona kila siku anafuzu? Sasa Simba saizi yako. Pambana na hali yako. Ndio wameanza kafu, wameanza kuongea ongea kule engineer. Unaona engineer kapewa cheo gani kafu?
Sikapea cheo CAF sasa hivi.
Nataka unijibu amepewa cheo gani?
Mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Yaani bara zima la Afrika lenye nchi 54. Yeye ndio mwenyekiti wetu, si ndio? Ofisi yake iko wapi?
Siko Jangwani pale.
Sasa ile Jangwani ofisi ya klabu au ofisi ya kule ya Afrika? Kwani Motsepe ofisi zake ziko wapi? Tunajua South Africa.
South Africa.
Ofisi zake za kafu ziko wapi?
Ziko Cairo, Misri.
Kwa nini yeye ofisi zake ziwe hapo?
Basi kwa ajili yake.
Ndio maana nimekwambia hakuna kiongozi akakosa ofisi blaza. Sawa? Hata mjumbe wa nyumba kumi ana ofisi. Lakini yule mwenyekiti wa vilabu Afrika hana ofisi.
Kwa nataka
Yule mwenyekiti kile kikundi cha wauni.
kwa
Yaani ile kapewa tu kama kile kilimradi tu upewe kitu cha kujivunia. Hakuna kiongozi ambaye hana ofisi.
nataka uniambie engineer kapewa kikundi cha wauni aongoze.
Kapewa kikundi cha wauni tu huko aongoze, lakini sio sisi, hawezi kutuongoza sisi. Kesi zinaongozana FIFA anaweza kutuongoza. Kiongozi hana ofisi anaweza kutuongoza wapi? Kwa hiyo kile kilemba cha ukoka kile kapewa tu. Haya anajivunia mimi mwenyekiti wa vilabu na wewe wanajisifia kabisa. Oh, tunasemaji la kafu. Semaji la kafu mtakuwa nao nyinyi. Nyinyi mnasemaji la bwawani pale.
Semaje wapi?
La bwawani pale.
Anakusikia unajua?
Ananisikia na ananisikia vizuri na ananielewa. Sio sijaanza leo kumwambia ukweli. Sababu yule mtoto wakati alivyokuwa Azam pia alikuwa anaongea vizuri sana kanyooka. Lakini toka alivyoenda kwa mabwaga bwaga na yeye kawa mvuvi sasa hivi anavua samaki kwenye vidimbwi. Anavua samaki kwenye vidimbwi. Bora angekuwa anavua samaki wa baharini au mtoni. Kidogo angekuwa na akili kwa sababu samaki wale wametoka huko mbele kwa mbele. Lakini samaki wale wale vyura wale miguu minene unawapata wanaeleaga kwenye maji. Ndio wanageuka na kuwa kambale. Ndio wanavua wale alikama. Sasa atakuwa na akili kwa sawa sawa. Kila muda wewe anasema sisi eti panyarodi. Maana na babake panyarodi mzee Kamwe. Mzee Kamwe ni Simba kama sisi.
Kama fanya
Sasa unapoita panyarodi na babako si yumo. Mwenzake Manara anatukanaga vizuri. Anamtoa kwanza babake. Alafu anatukana. Yeye babake yumo humo anaita panyarodi, maana na babake mzee Kamwe panyarodi. Sasa anajielewa. Si ndio vile vikambale va kwenye vidimbwi ndio vinavyomchanganya vile. Ongea ati anasema kwamba msimu wao ndio msimu wa kukaa juu kuliko Simba. Wao unafikiri Simba hiyo top 10 kaipata jana? Kakurupuka tu. Ni muendelezo wa kufanya vizuri Afrika. Mazembe na mataji matano ya Champions League, lakini tumemzidi nafasi hizi mbili Afrika. Wewe boya, hata hiyo nusu finali kabingwa hujui utaiona lini? Unaongea ongea.
Wewe unazungumzia kwamba nafika msimu huu wanaanza kuchukua mpaka klabu bingwa msimu huu.
Nani?
Hao wenzenu.
Wachukue nini?
Klabu bingwa.
Nusu finali timu toka imeanzishwa ina miaka 89. Naomba unisikilize brother. Ina miaka 89. Bado miaka 11 timize nini? Karide. Sawa? Haijawahi kufika semi final ya mashindano haya ambayo wanacheza haya. Sasa hizi tunaita mashindano kidimbwi.
Mashindano kidimbwi. Wewe si ulikuwepo huko?
Mashindano nani?
Wewe si ulikuwepo?
Wakubwa wote wako huko, hata National kule alipo sasa hivi anadhalilishwa na wao, ndio maana kashaanza kuomba arudi huko.
Arudi klabu bingwa.
Kwani hujui? Kashaomba National aje shirikisho, wakubwa wenzake wako huku ngoma.
Amuone.
Ngoma nzuri inapigwa mjini, ngoma nzuri haipigwi kijijini blaza.
Mbona kwa mbele wako shamba wale?
Wako shamba saa hizi wanalima miwa huko, wanaomba kuja mjini. Sasa ngoma nzuri inapigwa mjini, haiwezi kupigwa shamba.
Shamba wapi hapa? Tuchukue mfano hapo Tanzania, shamba la wapi hapa Tanzania?
Shamba la wapi? Si pale bwawani kwa hujui kama kuna shamba.
Ah, bwawani.
Twende pale saa hizi kama hujakuta magugu pale kibao pale. Na miwa ipo pale ambayo inamwaga mwaga kwenye takataka ina chumvi.
Yaani
Wewe mua kwenye chumvi unakuwa na sukari. Ipo pale miwa kibao kama ya Morogoro lakini kakate ule mua. Chumvi tupu.
Chumvi tu.
Sasa si unanyonya si dampo pale? Lile dampo. Kwa hiyo mimi nikuahidi leo hapa Lupaso wana Simba wote mliokuwa mbali. Sawa, pandeni chopa zenu muwai, kwa sababu ukipanda ndege ya kawaida unaweza ukachelewa. Panda chopa. Sababu jeshi lishatukabidhi chopa zote za nchi hii, kwa sababu sisi ndio wenye nchi yetu. Sawa, kuna mwananchi hapo, kuna mwenye nchi. Mwananchi manake anaweza kutoka nchi nyingine akaja hapa akasajiliwa kama mwananchi. Lakini mwenye nchi hawezi kuhama kwenye nchi yake kwa sababu yeye ndio mzawa hapa. Hawa wakimbizi hawa wanakuja hapa wanapewa uraia, wanakuwa wananchi. Ndio wao wamekimbilia kule visiwani. Kwa sababu angekaa hapa hiyo uwanja wangeingia watu 20. Hivi wewe uwanja ule ungeshindwa kujaa ule? Ule uwanja wa Amani mashabiki 20,000 unashindwa kujaa? Kweli brother? Sasa Lupaso leo utaona hapa. Sasa hizi unaona watu wachache, lakini uwanja leo unajaa. Mimi nakuahidi, huu uwanja leo unajaa. Mapema sana hamasa tulizozifanya siku mbili kama tumefanya miezi miwili iliyopita.
Shukrani mzee.
Asante sana na kutakia majukumu mema.
Bana, bado tuko hapa katika